Gilly Bonny Online TV.
Dini walioko hapa, tunaendelea kupata mada muhimu sana ambazo ziko hapa, na sasa ninamleta mtoa mada Sheikh Nurdin Ahmed Kishki, mkurugenzi wa Al Hikma Foundation, anakuja kutuletea mada ambayo inasema umuhimu wa kuombea amani na umoja wa kitaifa. Karibu Sheikh kwa ajili ya kutuletea mada hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Waheshimiwa wa Tanzania wote kwa ujumla, napenda niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya amani, maamkizi ya kheri, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu nawasalimia, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa Kiswahili nawaambia amani ya Mola iwe juu yenu. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, hakuna tatizo lolote sisi wa Tanzania kuliombea taifa letu amani, utulivu, mshikamano na kila la kheri. Kwa haraka haraka tukienda katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 126, Mola wetu mlezi anatufahamisha ya kuwa baba yetu nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu, Mtume Ibrahim alayhi salam, ambaye ni baba wa imani, baba wa tauhid na baba wa manabii na mitume, aliliombea taifa lake mambo makuu mawili, na ninanukuu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu sura ya pili Al-Baqara aya nambari 126. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, kumbukeni ya kuwa pale Ibrahim aliposema, ewe Mola wangu mlezi, ujalie mji wangu huu uwe ni mji wa amani. Jambo la kwanza kabisa ambalo Nabii Ibrahim alayhi salam aliliombea taifa lake ni amani kwanza. Jambo la pili akasema, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, kisha uwaruzuku kutokana na matunda mbalimbali, riziki mbalimbali, miongoni mwao, miongoni mwa wale waliokuamini wewe na kuamini siku ya mwisho. Aya hii, ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, hutupa mafundisho makubwa kabisa ya kuwa kila mwenye imani anapaswa aliombee taifa lake amani kwanza, kisha riziki tele na baraka mbalimbali za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni wa challenge kidogo. Nabii Ibrahim aliliombea taifa lake mambo makuu mawili, amani na riziki. Kipi alichokitanguliza kati ya amani na riziki? Ametanguliza amani. Nini maana yake? Maana yake pasipo na amani hakuna faida juu ya riziki. Pasipo na amani biashara hazina kheri wala faida.
wala riziki hazina kheri wala faida, wala lolote haliwezi kuwa na kheri wala faida. Na ndio maana Nabii Ibrahim aliliombea taifa lake kwanza amani, kisha akaliombea taifa lake Mungu aliruzuku riziki mbalimbali na baraka mbalimbali. Na mimi leo ninaungana na Watanzania wote kuliombea taifa hili amani, utulivu na mshikamano na umoja wa kitaifa. Semeni amin. Kisha naliombea taifa hili Mwenyezi Mungu aliteremshie riziki na baraka tele kutoka kwake. Semeni amin. Ndugu zangu, huyu ni Nabii Ibrahim. Nikikuleta kwa kiongozi wa manabii na mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyo sahihi anatuambia maisha bora ni mambo matatu. Aliyepewa matatu huyo kapewa dunia yote chini ya miguu yake. Akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka miongoni mwenu akawa ana amani ya kutosha katika maeneo yake. Jambo la kwanza. Muafa fi jasadihi, jambo la pili akawa ana afya njema katika mwili wake. Jambo la tatu, indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha siku yake. Atakayepewa haya matatu, amani katika maeneo yake, afya njema katika mwili wake, riziki, budget ya siku moja tu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, dunia imekotwa yote na kuletwa chini ya miguu yake. Huu ndio Uislamu, ni dini inayotambua umuhimu wa amani, na Uislamu unasema anayevunja amani, sikiliza Mtanzania, Mtume Muhammad anasema hayuko pamoja nami na siku ya mwisho hatokuwa pamoja nami. Nani? Atakayemtishia ndugu yake amani. Akasema tena, laisa minna man hamala alaina silaha, hayuko pamoja nami atakayechukua silaha akamtishia mwenzake. Kwa hivyo sote tunapaswa kulinda na kuhubiri na kulingania amani, utulivu, mshikamano katika taifa hili ambalo limebarikiwa sana katika mataifa ya dunia. Nataka nimalizie kwa machache kabisa. Waislamu mimi nawajua vizuri. Mheshimiwa, mzunguka Tanzania yote kasoro mkoa wa Ruvuma tu ndo sijafika. Kwa hiyo na experience, huu ni mwaka wangu wa 27 na hubiri dini yetu tukufu ya Uislamu. Huenda baadhi ya Waislamu wakaona, oho, mashehe na maaskofu pamoja, hawa mashehe mbona hawaeleweki hawa? Ni uchache wa elimu katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Hatujakutana hapa kuunda dini mseto. Uislamu haukubali hilo, kila mmoja na dini yake. Tumekutana hapa kuungana kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Hili kalifanya Mtume Muhammad mwaka 590 AD. Mtume Muhammad alilifanya alipoungana na watu wake wa Makka kwa ajili ya maslahi ya taifa lake akiwa ana miaka 20. Alipopewa utume akiwa ana miaka 40, akasema japo nimekwisha kuwa mtume, wakiniita tena kwa maslahi ya taifa langu nitakwenda kushirikiana nao. Hii salamu ziende kwa Waislamu wenzangu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine inawezekana wasielewe kwa nini leo tumekutana. Ndugu zangu, mwisho kabisa, nami niungane na wenzangu kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais ambaye jana nilisema na leo ninasema ni katika marais aliyepata bahati kubwa sana. Kapata bahati mara mbili hadi mara tatu. Wapo wachache wanaudhania ya kuwa Mama Samia Suluhu Hassan ameokota dodo chini ya mnazi, Lakini leo nataka nikwambieni Watanzania, mlimchagua Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2015. Dr. John Pombe Magufuli mlipompigia kura, chini yake pia mlimtilia tiki Mama Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza, au hamkumpigia tiki? Baada ya hapo tena mlimchagua Watanzania, katiba nayo ikamchagua, na mimi naamini kama Muislamu bila ya Mungu asingekuwa rais, Mungu naye amemchagua. Wito wangu kwa Watanzania, yoyote anayemkubali jemedali wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, mimi ni miongoni mwa waliokuwa wakimkubali uchapaji kazi yake. Nataka leo nikufungue masikio nikwambie ya kuwa Magufuli ambaye ni kidume, Magufuli ambaye ni jemedali, alimkubali Mama Samia Suluhu Hassan mara mbili, akamwamini mara mbili. 2015 akamchagua kuwa mgombea mwenza. 2020 Watanzania wakaanza kunong'ona, mwamba atawaacha watu kwenye mataa, mama inawezekana asiende naye 2025. Akatamka hadharani akasema, mgombea mwenza wangu ni huyu huyu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Magufuli ambaye ni simba kamkubali mama na anajua mama anaweza. Wewe una wasiwasi gani na mama? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, tuongeze makofi, ongeza makofi mengine ya kutosha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.